Tarehe 24 mwezi wa 10 nilikuja kuvamiwa nyumbani kwangu mimi pamoja na familia yangu. Mimi nilikuwa nimelala mimi na watoto, baadaye niliosikia panga inapigwa kwenye ukuta, tukawa tumetoka. Baada ya kutoka nilikuwa na mtoto mdogo nimemshika wa miaka 5. Nilivyotoka binti yangu aliambiwa chukua mtoto na mrudi ndani, mama yenu tunaenda kumuua. Baadaye ndipo nilipowauliza mnaniua mimi nimefanya nini? Wakaniambia tunakuua kwa sababu mnatuvujishia siri ya kwamba sisi tunaua watu, na vingine utaenda ukavijue huko ambako tutakakukupeleka. Basi alikuwepo mmoja akaamuru akasema kwamba chukueni hiyo shuka alionayo mumfunge na tumpeleke sehemu husika. Baadaye walianza kunipiga hapo nyumbani, na baada ya kuwa amenipiga walichukua na kunifunga shuka. Tulitembea kama urefu wa kama nusu saa hivi, tukawa tumefika ile sehemu, wakaniambia lala. Nilala kifudifudi, na baada ya kulala kifudifudi wakaniambia sasa hapa ndio sehemu ya machinjio, tunakuua kwa sababu kosa la kuwa mnatuvujishia siri. Nikawauliza nikasema, sasa mimi mnaponiua kosa langu silijui. Natoka 2011 nikiwa nipo maeneo haya na nikiwa ni mkazi wa hapa. Hamjawahi kunisikia sehemu yoyote. Kwanza mimi niko busy tu na mambo yangu. Wakaniambia hapana, wewe pamoja na Priska nyie ndio mnaosababisha sisi tujulikane kwamba tunafanya nini. Nikasema mimi hapana, kwanza mimi sihusiki katika hayo masuala. Basi walinipiga wakanipiga huku wamenifunga shuka ile kichwani pamoja na uso wangu wote. Basi baadaye mmoja akasema huyu tusimuue, kama endapo tutamuua Priska yuko wapi? Bora tumtafute na Priska tumlete mahali hapa ili kusudi tuwakate vichwa. Basi baadaye mmoja akasema kwamba hata kama tutasema tumuue huyu tutakuwa tumekosea, twende tumrudishe tukamtafute Priska. Basi baadaye walinihoji wakaniambia una sehemu ya kwenda ili kusudi tukuachie, tukupe masaa 8 ya kesho usiweze kuonekana katika hili eneo. Nikasema ndio. Tukikupa masaa 8 kesho utaondoka? Nikasema ndio. Basi wakawa wameniambia unaweza kaenda wapi? Nikamwambia Kasekese. Wakaniambia Kasekese hatukuhitaji. Nikasema Mpanda. Wakasema Mpanda hatukuhitaji. Nikasema basi taenda Sumbawanga kwenye mama yupo. Wakaniambia basi huko ndiko ambako tunaomba uende, na ukienda kule tusisikie umeongea lolote. Nikasema sawa. Basi mimi wakawa wameniinua hapo na simu yangu walikuwa nao wameshaichukua. Walivyoniinua na kunifikisha nyumbani, walivyonifikisha nyumbani wakawa wamenikabidhi simu yangu. Nililala na asubuhi nikawa nimeuza mpunga gunia pamoja na mahindi na kuchukua familia yangu kufika maeneo haya ya Mpanda. Nimefika hapa nikiwa mgonjwa sana. Nimefika hospitali baada ya kuwa nimeweza kueleza hali yangu. Niliandikiwa tu karatasi nikaambiwa dawa nikanunua. Wakati huo nikiwa sina chochote. Kweli nilijitahidi, wazazi wangu na baadhi ya ndugu walinisaidia kuweza kunitibu. Kwa serikali nilikuwa naomba msaada wenu muweze kunisaidia mimi na familia yangu, maana nina watoto watano. Baadhi ya watoto wameshaacha na kusoma, wengine ndio walifaulu kwenda Kasekese wakaendelea na shule. Nilikuwa naomba msaada wenu.
Mwezi wa 9 tarehe 23 alivamiwa kijana mmoja anaitwa Kobongo kwa kuhisiwa kwamba ni jambazi ameiba. Walivyomuhisia huyo kijana kweli alipiga kelele na kukimbia, na mimi nilikuwa nikiishi kwenye nyumba za mama yake, nimepanga hapo. Amekimbia huyo kijana, hawakumpata, akawa ameondoka moja kwa moja. Wakarudi wakaivunja ile nyumba. Ilipovunjwa ile nyumba asubuhi, walipiga simu, tumeona mwenyekiti wa pale akapigia simu kituoni kule, wakapewa taarifa. Kidogo yule kijana aliyekuwa anatafuta naye akajitokeza, akaja akatoa maelezo, akaenda kituo cha polisi, wakampa barua, akaletea viongozi. Alipowakabidhi viongozi, hawakuifanyia kazi aina yoyote. Akarudi akasema, mbona mimi sijapata majibu ya aina yoyote ya wale watu ambao walikuja kunivamia usiku? Maana kuna baadhi aliwafahamu, wakimwambia kwamba yeye ni jambazi, ametoka magereza, ataendelea kufanyaje na tendo la wizi. Wakamwambia kwamba sasa hawa watu tutawafuatilia si wenyewe. Alipoona hawajafuatilia na wakiwa wakizunguka, kila ikifika jioni kundi kubwa linasambaa. Yule kijana akawa amekimbia na mke wake akaondoka. Alipoondoka tena tarehe 26 wakaenda kuvamia nyumba ya rafiki yake walikuwa wakitembea naye, kwamba na yeye alikuwa akishiriki ujambazi. Yule kijana kweli walibomoa nyumba na mabati kukatakata, wakachukua nguruwe wakazichinja ovyo, yani vitu vikaharibika ovyo ovyo. Asubuhi yake yule kijana alipopatikana akawa amefuata masharti yao walivyoacha kwamba inatakiwa wahame.
Na kweli walihama pamoja na wazazi wake wakaondoka, na mpaka saizi wapo kijiji cha Kabwe. Tumekaa muda wa mwezi mmoja, ulipofika mwezi wa 10 ndo akaja kuvamia nyumba ya pale kwetu. Nilikuwa naishi kwa mama, nilikuwa nimevunja mji na mume wangu, nikaenda kuishi kwa mama. Walivyofika pale ilikuwa muda wa saa 3, wakamfunguza mama. Jisalimishe, toka nje. Kweli mama alitoka nje na mimi nilikuwa jikoni. Wakasema jisalimisheni na humo ndani, tokeni nje. Watoto wangu wote wakatolewa nje. Wakahojiwa maswali. Tumekuja kumtafuta Priska, tumeagizwa. Mama akasema Priska analalaga humo ndani na familia yake. Akamuuliza binti yangu, we Neema, mama yako yuko wapi? Mama alikuwa humo ndani, akatoka nje na sufuria la dawa. Akaenda kuchemsha dawa na tumbo. Wapi? Jikoni. Mimi mdao nimeshawasikia, nimetoka mle jikoni, nimetoka kama hatua 10 nimejificha. Wakamrudia mama, akamlaza chini, akaanza kumchapa fimbo. Nimpiga fimbo ya kwanza, mama akamwambia hivi, mnanipiga fimbo nimewakosea nini? Akasema sisi tunamtaka mtoto wako, umemficha. Hamna, mimi sijamficha, mtaniua bure, nimetoka kwenye operation, mimi nina mishono miwili. Niacheni, mtaniua bure. Wakalazwa watoto wangu chini na mdogo wangu wa binamu yangu pale tulipokuwa tunaishi naye. Akaulizwa, he, huyu Pili yuko wapi? Akasema alikuwa humu ndani akatoka akaenda jikoni. Kweli walitoka kama watu wanne, wakateremka mle jikoni, kufika wakapiga mlango na upanga. Toka humo, toka humo. Na mimi nilikuwa nishatoka mle sikuwemo. Nikasikia anasema humu ametoka na ameacha nguo yake hii hapa na ibo zake ni hizi hapa. Wakawa wamerudi. Mtasema tu vizuri aliko, sisi tumeagizwa tuje tumuue. Wakasema anaweza kuwa marafiki yake hapo nyumba ya pili. Wakafuata. Fika ile nyumba ya pili wakagonga hodi. We mama, namtafuta Mama Elisha yuko hapa? Akasema hamna, tulikuwa naye jioni ila ametoka. Akaanza kushambuliwa yule mama fimbo, alipigwa sana. Wakamwambia apita ndani ukalale. Walipotoka hapo ndo akawa ameingia kwa Koleta. Kufika wakaanza kumshambulia fimbo na kumuuliza Priska ameenda wapi? Akasema mimi Priska nimwacha nyumbani, sijajua alikoelekea ni wapi. Sasa sisi tumeagizwa tuje tukuue wewe Koleta na Priska kwa sababu nyie mmezidisha midomo, ni wambea sana, mnatuvujishia sisi siri kwamba sisi tunataka, sisi ni wauaji, tunataka kumuua Kobongo. Yaani hiyo midomo midomo yenu nyie Wafipa nyie, mpaka mtahama wote. Si hatuhitaji kuishi na tumajogo lini. Labda ndio mtatutambua sisi ni Wasukuma tulitokea wapi. Basi walivyoanza kumshambulia Koleta, mimi nasikia tu analia tu, ni kelele tu, ni kelele. Kelele ameipiga kwa muda mrefu. Walipokuwa wamembeba huko ndo sikuelewa kilichoenda kuendelea kule. Mimi mdoni nilikuwa nimekimbilia kwenye nyumba ya bibi mkubwa. Na akaogopa, na huyo mzazi mwenzangu tuliyetengana nilimkuta humo humo. Akasema mimi natakiwa niende nikaone familia inavyofanyaje, inavyokufa. Mbona watu ni kama wengi? Watu wakamwambia lile kundi ni kubwa, unaweza ukakutana nao wakakuzuru hata wewe mwenyewe. Akawa ameogopa. Asubuhi ndio tuliamka tukaenda hadi kwa mama. Kufika kwa mama kumuuliza shida ni nini, mama akaeleza kabisa. Akasema walikuwa wanamtafuta Mama Elisha kwamba yeye amezidi mdomo, ni mbea, anawavujishia siri kwamba wenyewe wana kikundi kikubwa cha mauaji cha sungusungu. Kumbe bora watolewe humu wahame, na wamepewa masaa 8 wasimuone hapa. Ina maana ikifika saa 8 wakimuona hapa wanamfuata live mchana. Ndio na mimi nikachukua mahindi ndani, ilikuwepo gunia moja nikauza, nikaenda stendi. Na tunaenda stendi kupanda gari, kuna baadhi ya Wasukuma walikuwa wanatuzungukia pale wanatukagua tunavyosafiri, mimi na Koleta.